So jana tumetoka tumeenda hiyo sehemu inaitwa 305 ambao walikuwa wako Kinondoni, sasa hivi wamehamia Masaki, and I was with my friend Red and his friend Brian, we pray together. Basi wakawa wanakaa pale wanashoboka shoboka wenyewe kama mnavyoona hapo, watu wa Uswahilini, watu wa mkoani. Basi wakawa na cheers, cheers bagia kweli, cheers bagia kweli jamani. Aisee, Brian akaanza kuuliza, oh, hizi bagia umenunua Red? Kumbe bana bagia ni kifungua kinywa, yani ile cha mshamsha ile kama umenunua kitu mwe aibu tukaona sisi. Red anaanza kuonyesha bagia ni bagia wanazitambia hizo jamani, ushamba huu nini aibu tunaona. Anakuja anamnyang'anya kaka watu kamera. Tukanyang'anya kamera. Baada ya hapo nikawa napiga piga picha, mti mzuri jamani, taa kama zote. Supu dada kaoda chakula chake, lakini uroho aliokuwa nao bado anaiba chakula cha mkaka watu, maskini kaka watu ametoka Arusha na njaa, anachukua chakula cha mwenzake. That's not fair at all. Lakini tunamuita the red aka the red the Mlafis. Basi hapo akala chakula chake akamaliza chote, huwezi amini dada kala, nakwambia na yale magome ya miti kayala mwenyewe, si unajua tena Mrs Natural aka mama misitu kama mnavyomuona hapo mwe kala, nakwambia hapo anaringishia misitu, mama hayo ni majani tu.
Imegoma flash. Sasa mbona haiendi jamani? Ah, flash. Okay.
Basi nakwambia nakula nakula hapo mwenyewe kama mnaona na enjoy, na mimi narekodi, naambia tusitoka tuna filter, tusitoka tuna filter kama kawaida yake. Basi nikamrekodi tena baadaye, nikajaribu kutengeneza cinematic, sitaki cinematic hapo, kumbe bana cinematic mimi najua.
Huwezi jua watu wana policy.
Basi mimi nikawa narekodi na kunywa chakula changu hapo kabla hawajapata chakula chao, stupid idiot.
So jana no.